Ujambo ndugu mpendwa, na karibu tena kwenye somo hili la siku ya leo ambapo tutakwenda kuzungumzia kuhusu maisha ya Daudi, kuhusu jinsi alivyokuwa mtoto na hadi jinsi alivyokomaa. Daudi ni kati ya watu ambao tunaweza tukaanza kuzungumzia maisha yao, tukaanza siku kadhaa, lakini tusimalize kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza kwenye maisha ya Daudi. Ila siku ya leo tutaangalia kuhusu utoto wa Daudi, jinsi gani utoto wake ulivyokuwa. Kuna visa ambavyo nitavitoa kwenye somo hili ambavyo haviko ndani ya Biblia, lakini ni visa ambavyo vina ukweli fulani ndani yake. Kabla ya yote, ningependa uzingatie jambo hili, ni kwamba kisa fulani kutokuwa ndani ya Biblia haina maana ya kwamba kisa hicho si cha ukweli. Kuna visa ambavyo vinasimulia maisha ya watu ambao wako kwenye Biblia, lakini visa hivyo haviko ndani ya Biblia, ila ni visa ambavyo vina ukweli ndani yake. Na kama ilivyo siku zote ni kwamba historia ili iwe ya kweli ni lazima ikubaliane na historia yenyewe. Yaani ikiwa historia inapingana na historia, historia hiyo haiwezi ikawa ya ukweli. Sasa kuna visa ambavyo vimesimulia maisha ya watu walio kwenye Biblia, lakini havikuandikwa moja kwa moja ndani ya Biblia, ila ni visa ambavyo vinaweza vikawa na ukweli ndani yake. Wote ambao mmesoma vitabu vya wafalme na mambo ya nyakati mtagundua kitu hichi ni kwamba wafalme waliokuwa wakitawala katika Israeli walipofanya mambo na vitu vingi, mwishoni mwa maisha yao iliandika ya kwamba mambo mengine aliyoyafanya mfalme fulani yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda au wafalme wa Israeli. Kwa hivyo inaonyesha ya kwamba watu hao walipoishi, historia zao na matendo yote walioyafanya hayakuandikwa moja kwa moja katika hivyo vitabu vya wafalme au mambo ya nyakati, bali alisema hivi, mambo mengine aliyoyafanya yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda au wafalme wa Israeli. Ukitafuta ndani ya Biblia yako kitabu cha wafalme wa Yuda au kitabu cha wafalme wa Israeli hautakiona, lakini hapo unaambiwa kwamba mengine walioyafanya hao wafalme vimeandikwa katika vitabu hivyo. Sasa vitabu hivyo utajiuliza viko wapi? Kwa hiyo usipoona vitabu hivyo ndani ya Biblia, lakini Biblia hiyo yenyewe imekupa reference kukuonesha ya kwamba ndani ya hivyo vitabu kuna mengine ambao hao wafalme wamevifanya, havikuandikwa humo, ila ukivikuta huko usianze kusema ya kwamba ni vya uongo, maana ni vya ukweli walivyovifanya, lakini havikuandikwa katika hivi vitabu ambavyo vimewekwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo hivyo vitabu huwezi ukaviona ndani ya Biblia yako, lakini hivyo vitabu vilikuwa na Waisraeli, maana ilisemwa mambo mengine waliyofanya yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda au cha wafalme wa Israeli. Kwa hivyo hivyo vitabu vilikuwa na Waisraeli. Waisraeli walikuwa navyo kwa sababu vilikuwa vikichunga historia za wafalme waliotawala. Sasa wewe ambaye una itikadi ya kwamba kitu kisipokuwa ndani ya Biblia si cha ukweli, basi hapo Biblia yenyewe itakushika, kwa sababu Biblia imekupa reference kukuonyesha kwamba kuna mengine hayakuandikwa hapa ila yameandikwa huko, na hivyo vitabu haviko hapa ila viko katika vitabu hivyo vya wafalme wa Israeli na wafalme wa Yuda. Shika sana kitu hicho. Pia ukisoma kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 10 mstari wa 13 na kitabu cha Samueli wa pili sura ya 1 mstari wa 18, utaona ya kwamba ndani ya Biblia yako kinaongelewa kitabu cha Yashari. Hii kitabu cha Yashari kwa lugha nyingine au kwa tafsiri yake Yashari inamaanisha kitabu cha waadilifu. Ni kitabu ambacho kinatoa historia ya watu ambao walitembea na Mungu na watu waliokuwa wenye haki. Sasa Biblia yenyewe inakuambia kwamba hichi kitabu mna habari za watu waliotembea na Mungu. Ila ukiangalia ndani ya Biblia yako yote hautakuta kitabu cha Yashari, lakini tu kimeandikwa ya kwamba hicho kitabu kipo na kina historia ya watu waadilifu. Sasa kwenye Biblia yako hakipo. Sasa ikiwa umejiwekea itikadi ya kwamba kwa sababu kisa hakiko ndani ya Biblia si cha ukweli, basi Biblia hapo inakuonyesha kwamba kuna kitabu cha Yashari kina historia ya watu waliotembea na Mungu, lakini hizo habari hazipo kwenye vile vitabu vingine ambavyo viko kwenye Biblia yako ya siku ya leo. Ninasema hayo kwa sababu kitu fulani kutokuwa ndani ya Biblia haina maana ya kwamba si cha ukweli. Kuna historia ambazo zinaongelea watu walio kwenye Biblia ila hazipo ndani ya Biblia, lakini kuna ukweli fulani ndani yake. Si kila historia ni ya kukataa. Nakupa mfano. Kunaweza kuwa na vitabu ambavyo vinakupatia historia ya Yesu alipokuwa mdogo.
Nafikiri Wakristo asilimia kubwa wengi wanaweza wakakataa na kusema ni nani aliyekuwa hapo, ni nani aliyemuona. Hoja yangu si kusema ya kwamba tukubali au tukatae, lakini hoja yangu ni kusema kitu kuwa ndani ya Biblia haina maana ya kwamba si cha ukweli. Kuna historia kuhusu mitume ambazo hazipo ndani ya Biblia ila zimeandikwa kwenye vitabu vingine vya historia. Tusichukulie kwamba ni uongo kwa sababu haviko ndani ya Biblia. Kuna watu walioishi na kuwaona mitume, kuna watu walioshuhudia yale walioyafanya, nao walioyaandika hayo. Kwa hiyo kutokuwa ndani ya Biblia ina maana ya kwamba sivyo ukweli. Hata hivyo hivyo kwenye maisha ya Daudi, katika visa ambavyo fulani nitakwenda kuvizungumzia hapa, haviko ndani ya Biblia, lakini vina ukweli fulani ndani yake, na nitakupatia pia na maandiko ambayo yanaweza yakasapoti mambo hayo ili kukuonyesha ya kwamba yana ukweli fulani ndani yake. Jambo la kwanza ni kwamba ukienda ndani ya Biblia yako hautaona sehemu inakupatia jina la mama yake ya Daudi. Lakini kuna kitabu ambacho kinaitwa Talmudi. Hichi ni kitabu ambacho kina mwongozo wa maisha ya Kiyahudi ambacho ni marabi wa Kiyahudi, wale wakubwa wakubwa ambao waliishi na kuandika sheria fulani, ndo kwa ufupi kinajenga maisha ya Kiyahudi. Hichi ni kitabu ambacho kinaandika kisa cha anayefikiriwa kuwa ni mama yake ya Daudi ambaye anaitwa Nitzevet. Talmudi inasimulia hivi ni kwamba Yese ambaye alimuoa huyu Nitzevet alianza kumtilia mashaka mkewe ambaye anaitwa Nitzevet kwa sababu alikuwa ni mjukuu wa Rutu, kama vile tunaweza tukaona kwenye kitabu cha Rutu sura ya 4 mstari wa 17. Sasa Talmudi inaendelea kusema ya kwamba Yese alipokuwa na mashaka na mkewe Nitzevet, aliacha mahusiano yake ya ndoa naye baada ya kuzaa mtoto wake wa saba. Badala yake Yese alipanga kumwoa mtumishi wake Mkanaani na kuzaa naye watoto. Lakini hata hivyo, huyo mjakazi ambaye Yese alimuoa alimuonea huruma Nitsevete ambaye alikuwa mke wa Yese, na akapanga mpango naye. Na mpango wake ulikuwa ni hivi: usiku ambao ulikuwa ni usiku wa harusi kati ya Yese na huyo mjakazi wake, huyo mjakazi aliweza kupanga na Nitsevete mpango huu, akasema ya kwamba usiku wa harusi Nitsevete na huyo mjakazi watabadili mahali. Kwa hiyo ile mahali ambapo huyu mjakazi angeweza kulala na Yese, basi Nitsevete atachukua mahali pake ili aende kulala tena na Yese, kama vile kisa ambacho walifanya kina Raheli na Lea. Sasa mpango huo wa Nitsevete na huyo mjakazi ulienda sawa na Nitsevete akaweza tena kulala na Yese na akaweza kupata mtoto wake ambaye alikuwa ni Daudi. Sasa Nitsevete hakuweza kumjulisha Yese kile ambacho ameweza kukifanya hadi mimba ya Daudi ilipoanza kuonekana. Sasa kwa hiyo Nitsevete alianza kuonekana ya kwamba ni mwanamke mwasherati, na hata mtoto wake Daudi alianza kutengwa na familia yake kwa sababu alihesabika ni kwamba ni mtoto aliyezaliwa katika uasherati. Lakini hata hivyo Yese alipenda kujiridhisha ili kuona ya kwamba Daudi ni mtoto wake. Na ni kitu gani ambacho alikifanya? Kwa sababu alipenda ajue kwamba Daudi ni mtoto wake. Alifikiri haya moyoni mwake ya kwamba atampeleka Daudi porini ambako kuna wanyama wakali. Akasema haya: ikiwa Mungu atamuokoa Daudi na wanyama hao, basi Daudi ataonekana ya kuwa ni mtoto wangu kweli. Kwa hivyo Yese akapanga mpango wa kumpeleka Daudi porini katika nafasi ya hatari, maana alikuwa na mashaka kama ni mtoto wake au sio mtoto wake. Kwa hiyo unaona kitu ambacho Yese aliweza kufanya, akasema ya kwamba ikiwa Daudi ni mtoto wangu, Mungu atamlinda ili asiwe na wanyama. Ikiwa si mtoto wangu, basi wanyama hao watamla. Ndio maana unaona hata kipindi Nabii Samueli anakuja kumpaka mtoto wa Yese mafuta ili awe mfalme, Daudi hakuwa hata kwenye mawazo ya Yese na hakuwa akimhesabu kabisa. Unaweza ukaangalia kisa hicho kwenye Biblia yako mwenyewe, ni kwamba Daudi hakuwa hata kwenye mawazo ya Yese kabisa kabisa. Kwa hiyo unaona ya kwamba visa hivyo vinaweza vikakuonesha kwa nini Daudi alikuwa hakubaliki kabisa kwenye familia yake. Kwanza tunaweza tukaona kitu cha kwanza ambacho Daudi mwenyewe alishuhudia ni kwamba alipokuwa kule porini alikutana na dubu na simba, lakini hata hivyo aliweza kupigana nao na kuwashinda. Kipindi kile alipokuwa anamshuhudia mfalme Sauli ya kwamba alipokuwa kule porini aliwahi kukutana na simba na dubu na yeye akaweza kushindana nao. Lakini pia tunaweza tukaona kisa kingine kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 69 mstari wa 8 inasema hivi: mimi ni mgeni kwa jamaa yangu mwenyewe, mgeni kwa wana wa mama yangu mwenyewe.
Tena kwenye Zaburi 51 mstari wa 5 tunaweza tukapata kitu kingine cha ziada ambacho Daudi amesema hivi: tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani Daudi alikuwa akitengwa na familia yake. Daudi alikuwa ni mtu ambaye hahesabiki hata kuwa kati ya wana wa baba yake. Lakini hata hivyo kuna habari ya matumaini ambayo historia hii ya Daudi inatuonyesha. Daudi alipotengwa na familia yake na kutumwa ya kwamba aende porini. Kumbuka, alipotumwa aende porini kuchunga wanyama, alikuwa ni mtoto mdogo kabisa kati ya kaka zake. Kwa nini baba yake hakuweza kuwatuma watoto wakubwa ili kumwepusha na wanyama wakali walioko kule? Kwa nini basi hakuweza kutuma ndugu zake ili waweze kumsaidia? Ni kwa sababu kulikuwa na tatizo lolote. Kuna visa vingine vingi ambavyo nitakuja kuvizungumzia hapo mbeleni vinavyotuonyesha Daudi alipokuwa mtoto na tabia zake zilikuwa aje. Lakini kwa hilo tunaona jinsi Daudi, hata baba yake alikuwa na mashaka ya kwamba Daudi, je, ni mtoto wake kweli? Kwa sababu hiyo alimtuma porini akijua huko kuna hatari kubwa. Lakini alisema haya, ikiwa ni mtoto wake basi kuna ishara ambayo Mungu ataifanya, ni kwamba atamuokoa na hao simba. Daudi alipotengwa na familia yake, alipoonwa vibaya na familia yake, alipoonekana kwamba ni mtoto aliyezaliwa katika uasherati, alipokuwa kule porini, alikuwa akifanya mambo haya. Kwanza alikuwa akipiga kinubi, na huko alikuwa akimsifu Mungu wake. Na sio bure kwamba Mungu alisema nimempata mtu aupendezaye moyo wangu. Ni kwamba huko porini alikokuwa Daudi alikuwa pia akijifunza kufuata njia za Mungu. Daudi si kwa sababu alitengwa na familia akaona ya kwamba hata Mungu basi amemtenga. Si kwa sababu alitengwa na familia akaona basi kila kitu hakiko sawa katika maisha haya. Daudi aliendelea kumtukuza Mungu. Aliendelea kutumia kipaji chake cha uimbaji hata akiwa peke yake pamoja na wanyama huko porini. Hakukata tamaa Daudi. Hakuwachukia ndugu zake kwa sababu hiyo. Daudi aliendelea kumtukuza Mungu hata alipokuwa nafasi hiyo. Na huko ndiko alijifunza mambo mengi. Ukija kuona ya kwamba Daudi alikuwa shujaa katika maisha yake, si kitu kilichoanza tu siku moja na akawa shujaa, ni kwa sababu kuanzia utoto wake Daudi alipitia mambo mengi ambayo yalikuja kumsaidia katika ukubwa wake. Wakati mwingine unaweza ukasema ni kwa sababu familia na marafiki wamenitenga, basi na Mungu hayuko pamoja nami. Kisa hichi cha Daudi kinatuonyesha ya kwamba tunaweza tukatengwa na watu wa karibu, lakini bado Mungu akasema hivi, nimempata mtu aufurahishaye moyo wangu. Si kwa sababu watu wamekutenga au familia imekutenga kwamba Mungu hatakukubali. Ikiwa tu unaishi na kuendelea kumsifu yeye, kumtukuza na kufuata maongozi yake, atasema nimempata aufurahishaye moyo wangu. Ukiona nyumbani hawakuweki kipawa mbele, ukiona nyumbani wanapohesabu watoto wewe wanakuweka kama wa mwisho, ukiona nyumbani wengine wanaletewa zawadi wewe ni kama wamekusahau, si muda wa kuanza kulalamika, si muda wa kuanza kusema Mungu uko wapi. Ni muda tu wa kumsifu Mungu na kumtukuza. Ni muda wa kutangaza makuu ya Mungu na kufanya vile ambavyo Mungu anakupa nguvu za kuvifanya. Daudi alikuwa shujaa tangu utoto wake. Kumbuka, alitengwa, alihesabiwa ngali mtoto mdogo, akaanza kutengwa na ndugu zake. Kuna kipindi kingine Daudi alipokuwa anaenda vitani ili kuuliza nini kinatokea, ndugu zake walisema hivi, Daudi, tunakujua wewe tabia zako. Ina maana hata hao ndugu zake nao walikuwa wakimchukulia Daudi ya kwamba ana katabia fulani ambako si kazuri. Lakini hata hivyo Daudi kwa hayo yote hakukata tamaa, hakuwachukia ndugu zake, hakuwachukia eti kwa sababu walimtenga au walimuona vibaya. Hapana. Hata na wewe kuna kipindi unaweza ukatengwa na familia, ukahesabiwa vibaya na marafiki, bado usiwachukie, endelea tu kumsifu na kumtukuza Mungu. Kutengwa na watu wa karibu na familia si kwamba Mungu naye amekutenga.